Tiketi zenye muundo huu, muonekano huu. Tunaelewana ndugu zangu abiria, eh? Tiketi zenye muonekano huu. Hii ni kwa faida yetu sisi abiria, kuhakikisha kwamba nauli iliyoidhinishwa na serikali inazingatiwa, kugonganisha siti moja abiria wawili, usumbufu wakati unakuja eneo la stendi unakuwa haupo, na faida kadha wa kadha. Tunaona ndugu zangu.
Asante sana. Mimi naitwa Salum Pazi, ni kaimu mkuu wa kitengo cha mawasiliano, Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Leo hii tuko hapa kituo kikuu cha mabasi Morogoro, stendi ya Msamvu, ambapo tupo katika mwendelezo wa ukaguzi wa utekelezaji wa matumizi ya tiketi za mtandao, au kwa lugha nyingine tunasema kuuza tiketi kwa njia ya kielektroniki. Na hii ni kwa mujibu wa kanuni za magari ya usafirishaji, na hii ni kwa mujibu wa kanuni za leseni za usafirishaji kwa magari ya abiria za mwaka 2020. Kwa hivyo tutafahamu kwamba tuliongeza miezi miwili tangu mwezi wa 7 mpaka mwisho wa mwezi wa 8 ili wasafirishaji wale ambao walikuwa na changamoto za kuuza tiketi kwa njia ya mtandao basi waweze kumaliza changamoto zao. Kwa hiyo tumetumia kipindi hicho kuweza kutoa elimu kwa njia ya vyombo vya habari, lakini pia tumetoa elimu kupitia kuwafikia moja kwa moja wasafirishaji, kwa sababu tuna ofisi mikoa yote Tanzania bara. Na katika utoaji wa elimu na kufanya ukaguzi tunashirikiana vizuri na wenzetu wa Jeshi la Polisi, kikosi cha usalama barabarani, na tunaendelea kufanya ukaguzi ikiwa leo ni siku moja kabla ya kuanza kutoa adhabu kwa wasafirishaji ambao hawatumii mfumo wa tiketi mtandao. Hapa Morogoro, kazi tuliyofanya leo kituo hiki cha Msamvu, tumekagua jumla ya mabasi 78. Kati mabasi yao 78, 2% ya mabasi yalikutwa hayatumii mfumo wa tiketi mtandao. 98% yote yalikuwa yanatumia mfumo wa tiketi mtandao. Na hiyo 2% ya mabasi ambayo hayatumii mfumo wa tiketi mtandao ni mabasi ambayo yanafanya safari kwenda nchi za jirani. Kuna ambayo yanaenda Zambia, kuna ambayo yanaenda Kongo, kuna yanaenda Burundi. Basi mabasi hayo yote ambayo yanaenda nchi jirani tumeyabaini kwamba yao yenyewe hayakuwa yanatumia mfumo wa tiketi mtandao. Kwanza tumeona tutoe onyo. Tumewapa onyo kali wasafirishaji hawa ambao wanakwenda safari za nchi jirani wahakikishe kwamba wanatumia mfumo wa tiketi mtandao, kwa kuwa wasafirishaji hawa wamepewa leseni za LATRA na leseni zinaambatana na masharti ya leseni katika utoaji wa huduma. Kwa hiyo wasifikiri kwamba wao wako nje ya utaratibu wa sheria za nchi hii. Hicho ni muhimu sana, tunataka wasafirishaji hawa wanaoenda safari za nchi jirani wakitekeleze. Kwa upande wa wasafirishaji wa ndani ya nchi kwenda mikoa mbalimbali, kwa kweli mabasi yote ambayo tumeyakagua tumekuta wana mwitikio mzuri, wanatumia mfumo wa tiketi mtandao. Changamoto moja kubwa ambayo tumeibaini ni kwamba baadhi ya abiria ambao wamepandia njiani wenyewe hawakuwa wamepewa tiketi za mtandao. Hao ni abiria wachache ambao wanakuwa wamepandia njiani, na tulivyoweza kuwahoji wale wahudumu ndani ya mabasi, kisingizio kikubwa wao wanasema kwamba kulikuwa kuna changamoto ya mtandao, lakini kiukweli ni kwamba haingii akilini kwamba abiria amepandia Chalinze, unatoka Chalinze mpaka unafika Morogoro, au abiria amepandia Mlandizi, kutoka Mlandizi mpaka anafika Morogoro, eti hapa katikati kote kulikuwa kuna shida ya mtandao. Hicho kitu hakikubaliki. Kwa hiyo tunawasihi na tunawakumbusha wasafirishaji na wahudumu ndani ya mabasi wahakikishe kwamba yule mhudumu ambaye anatembea na basi, ndani ya basi kuwe na mashine ya kutolea tiketi angalau moja, ili abiria wanaopanda njiani waweze kupata huduma ya kupata tiketi za kimtandao. Na abiria anayepanda njiani asipopewa tiketi mtandao, manake hapa pesa ya msafirishaji itakuwa imepotea, kwa sababu yule mhudumu ndani ya basi anaweza kusema kwamba tulienda mpaka tukafika mwisho wa safari bila kupata abiria baadhi ya siti, kumbe kuna abiria wamepandia njiani. Kwa hiyo tunalinda pia maslahi ya wasafirishaji. Tunataka abiria wanaopandia njiani wote wawe na tiketi za kimtandao. Kesho tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2022, Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi.
Kesho tarehe 1 mwezi wa 9. Anzia hapo.
Samahani. Kesho tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2022, Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani tutaanza kuwaadhibu wasafirishaji ambao watakutwa wana makosa ya kutotumia tiketi za mtandao. Kwa hiyo abiria, tunatoa nasaha kwa abiria, hakikisha unauziwa tiketi ya kwenye mashine au tiketi ya mtandao.
Ukiwa una tiketi ya mtandao una uhakika wa safari yako kwamba huyu msafirishaji hatozuiliwa sehemu yoyote, ataendelea vizuri na safari yake. Lakini abiria ukikubali kuuziwa tiketi ya inayoandikwa kwa mkono, manake unaweka mazingira ya wewe kupata usumbufu, kwa sababu huyu tutamsimamisha, tutamhoji, tutampa adhabu, pale utakuwa muda umepotea hata wewe abiria ambaye unafanya safari zako. Kwa hiyo wito mkubwa tunaotoa kwa abiria, lakini pia tunatoa wito kwa wahudumu ndani ya mabasi waache kusingizia changamoto ya mtandao sehemu ambayo inajulikana wazi kabisa kuna mtandao mzuri kama barabara ya Dar es Salaam mpaka unafika Morogoro, hapo unamhoji mtu anakuambia kulikuwa na changamoto ya mtandao. Haiwezekani kwamba njia yote kutoka Dar es Salaam mpaka kufika Morogoro kwamba kulikuwa kuna changamoto ya mtandao. Hapa katikati tunafahamu wote tunatumia simu, mitandao inashika vizuri hapa katikati. Basi angalau kama abiria aliyepandia sehemu ambayo hamna mtandao, basi ukisogea mbele kidogo ukipata mtandao, hakikisha yule abiria umemuingiza kwenye mfumo na taarifa zake zisome.
Na taarifa zake zisome. Tunaongea tarehe 31, ni masaa kadhaa kufika tarehe 1. Ni kweli uko mpango maalum kwamba kwa Morogoro gari ambayo haijafuata vigezo haitapita, lakini je, kama itakuwa imekiuka nini adhabu yake? Karibu.
Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini kwa kushirikiana na wenzetu Jeshi la Polisi Kikosi cha Usalama Barabarani, ikiwa masaa kadhaa kabla kufika tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2022, tumejipanga kupitia ofisi zetu zote ambazo tuna ofisi mikoa yote Tanzania bara. Ni kweli msafirishaji ambaye atakuwa hajakata tiketi kwa njia ya mtandao au atakuwa hajauza tiketi kwa njia ya mtandao hatopita, tutamzuia. Na kwa ushauri tu, ili uepushe kuwasumbua abiria na kusababisha usumbufu kwako wewe mwenyewe, kama haujaingia kwenye mfumo wa tiketi mtandao, kesho tarehe 1 mwezi wa 9 usitoe gari, wala leo usiuze tiketi za gari ya kesho, kwa sababu ni uhakika tumejipanga. Kwa wale wachache ambao hawafuati sheria tutawashughulikia. Lakini maonesho, mfano wa leo umetuonyesha vizuri kwamba hapa magari ya ndani ya nchi yanayoenda mikoa mbalimbali yote yameonyesha kwamba yanatumia mfumo wa tiketi mtandao. Kwa hiyo tuna imani kesho mambo yatakuwa ni mazuri, na tunawashukuru sana wasafirishaji kwa ushirikiano huu mzuri waliotoa kwa mamlaka. Msafirishaji ambaye atabainika kwamba ametumia mfumo wa tiketi za mikono, hajatumia tiketi mtandao, msafirishaji ambaye atabainika kuwa hajatumia tiketi mtandao, ameuza tiketi za mkono hizi za kuandikwa za makaratasi, adhabu yake kama akikiri kosa ataandikiwa faini ya shilingi 250,000. Lakini hiyo adhabu hiyo inaendana pamoja na kuzuiliwa kutoa huduma mpaka kama kuna abiria watatu ambao hajawakatia tiketi ya mtandao, lazima wakatie kwanza. Kwa hiyo hata akilipa faini ya 250,000 bado atatakiwa, atazuiliwa mpaka aweze kuwakatia wote abiria, ndio tutamruhusu aendelee na safari.
Asipokiri kosa.
Asipokiri kosa tutampeleka mahakamani, na unajua hukumu ya mahakamani inategemea na mazingira na jaji ataamua vipi, lakini kwa mujibu wa sheria ni faini kama akithibitika mahakamani kwamba ana hiyo hatia, faini ya shilingi 500,000 na kifungo au kifungo cha miezi 6 au vyote kwa pamoja. Faini ya shilingi 500,000 au kifungo cha hadi miezi 6 jela au adhabu mbili zote kwa pamoja. Hiyo ni kwa mahakamani jamani. Kuanzia saa 6 usiku ambapo inakuwa imeingia tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2022, msafirishaji ambaye atakuwa hajauza tiketi kwa njia ya mtandao hatopita nchi nzima, mikoa yote Tanzania bara. Tuna wakaguzi wetu wako tayari, tumejipanga, tunashirikiana vizuri na wenzetu wa Jeshi la Polisi, Kikosi cha Usalama Barabarani. Msafirishaji ambaye hajakata tiketi kwa njia ya mtandao, msafirishaji ambaye hajauza tiketi kwa njia ya mtandao hataweza kupita kituo chochote cha mabasi. Tukianzia Dar es Salaam, hapa tuko Morogoro tumejipanga vizuri, Dodoma na mikoa mingine yote ambayo kuna mabasi yanaanza safari na mabasi yanayopita njiani, kote tunafanya ukaguzi na tumejipanga vizuri, safari hazitokuwepo. Kwa hiyo mtu asijidanganye kwamba anapanga safari ya kesho, wakati huo huo hana mfumo wa tiketi mtandao.
Hivi tena mpiga debe.